Ninaanza na Geoffrey Rigathi Gachagua. Nilikuwa mtu wa kwanza kumuita Gachagua wa Mashares sababu aliongea juu ya mashares. Gachagua wa mashares. Kusema ukweli, saa zingine kunyamaza ni kitu mzuri, lakini ukibayuka bayuka sana inakuwa too much. Gachagua akianza hii ziara yake baada ya kufutwa kazi, alianza na nguvu. Nguvu yake inaenda chini, inaenda chini kila mara. Walianza na watu wengi, wakina wa Maua. Wengi wakamjoin Kimani Ngunjiri. Kimani Ngunjiri, Kiunjuri, wote watu wengi walianza na yeye, wamemtoroka. Sababu gani? Gachagua siku hizi Raila alikuja akakuita, wakati nilikuita wa Mashias. Raila Amolo Odinga akakuita Gachieta. Gachieta manake kwa Kijaluo Chieta, Chieta ni mavi. Hata nimeona Gladys Wanga akisema we Gachieta, yani mimi si we kwa Kikisii tukateba Nyamabi. We Nyamabi, we Gachieta. Sababu sasa imejulikana hivyo. Sababu ujipe heshima. Gachagua, mtoto kama Babu Owino, kijana mzuri sana, ni kama ako kwa mlengo yako. Huyu Edwin Sifuna, hata huyu kwa Mchomba ni kama alitoroka kwako. Wale watu wote ambao wako kwa mlengo yako umekwa profile sasa unawaita ni project ya serikali. Huyu Matiang'i wetu ulisema ni project ya serikali. Kila mtu ni project. Sasa utabaki na nani? Kila mtu anasema, hata huyu Malala hivi karibuni utamwambia ni project ya Ruto. Kila mtu, mpaka hao vijana ambao wako kwa mlengo yako, Sifuna na Babu Owino, unawaita project. Kila mtu ni project. Ai, umekuwa too much. Too much. Utafanya wapi kampeni, Gachagua? Sababu North Eastern, uwezi ukaenda North Eastern pahali kama Mandera, Garissa ama Wajir usimame huko, utafukuzwa. Hauwezi ukafanya mkutano huko. Uwezi ukaenda Luo Nyanza ukanyage Luo Nyanza, hata kwetu Kisii, Gachagua. Uwezi enda pahali popote ufanye. Unaona Kindiki anafanya, anapendwa kila pahali, anafanya mkutano yake vizuri. Wewe kila pahali umekataliwa, Kisii uwezi. Umetenga Matiang'i. Luo Nyanza uwezi ukakanyaga. Hata hii Western hivi karibuni Kajiado na kwenu Central. Hata Kajiado juzi ulikimbizwa. Unaambia watu harambee, wanakuambia two term. Gachagua, siasa itafutwe namna hiyo. Umekuwa tu ndio ukaingia tu ukakuwa one term member of parliament. Na nimesema kila mtu anasema hivyo. One term member of parliament. Ukapanda ngazi mpaka deputy president, kiti kubwa sana ulipewa. Alafu unatolewa kiti kubwa, ni kiti gani unaweza weza, Gachagua? Gachagua, kama kuna mundu Mugikuyu ambaye anasupport Gachagua, pole sana. Gachagua sio leader. Mtu ya kubayuka bayuka. Gachagua umeenda too far. Mpaka leo naona unaita Babu Owino project ya serikali. Sifuna project. Kwani wewe una rafiki? Kila mtu ni project. Si hata wewe ulikuwa ni project ya Ruto. Tukisema wewe ni project, sababu unaunganisha Wakikuyu, alafu ukuje kunegotiate na president. Unatafuta pesa na namna ingine. Ala, ala, ingine nikitoka hapo. Civilized world, hiyo vitu iwekwe, pesa yote iwekwe kwa Ministry of Education. Na ndio nimesema mara mingi. Waizi, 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 thieves. So tukienda uchaguzi, nataka kuambia mtu yote, wale wa opposition, wale wetu kwa serikali, wote hao wabunge wengi wanaenda nyumbani 85%, na hakuna kura wanaweza tengenezea hata rais kura, sababu hao wenyewe hawana kura. Sisi wale tunafaa kutafutia rais kura ni mtu kama mimi na wengine wale new aspirants wanapendwa nje. Hao wengine ni mnyambo ya kuku, na nimesema mara mingi, kazi mo baby, kazi mo, hizi kazi, mwanaume kamili, mwanaume tosha kabisa. So nimepass message kabisa, sitaki kuongea sana, mshare hii kitu na muishare kabisa ifikie wote. Nimeongea kama Sibori Mang'ang'a kabisa. Mimi niko kwa president sababu ninamwamini. Ukiona affordable housing amejenga kuliko utajiri wa nyumba ndio utajiri wa nchi.
Unaona kama Kitui kwa Stephen Kalonzo hakuna hata lami. Kalonzo amekuwa kwa serikali miaka mingi sana, mpaka amekuwa vice president. Huyu rais ndiye amemtengenezea stadium kubwa kwao. Alafu saa hii anaenda anasema mkicha nini mkuje kuona mandege nini nini, sababu ameaibika. Mwanaume ametoka huko kwao Sugoi amekuja kukujengea stadium na wewe umekuwa vice president. Shame on you, Kalonzo Musyoka. Ile tu kitu watu wenu wanakumbuka ni jela tu. Ni jela ulileta kwenu. Kitu ingine hakuna. Gachagua hakuna kitu amefanyia watu wa Mathira, nothing, zero. Eh? Yaani president amefanya kazi. Tuongee ukweli. Hata kama ukisema ati ni one term, mimi naona ni two term. Na unakuta watu wengine kama wabunge wa opposition wanasema rais aende one term, hao wanataka two term. Ala, kama yule gavana wa Wavinya Ndeti wa Machakos, yeye anasema apewe two term, rais apewe one term. Be fair saa zingine. Ukiwa wewe ni mbunge one term na wewe ulizia rais hata yeye apate two term, nyinyi muende two term. Sio ati nyinyi yeye ni mbaya, hapana, haikuangi hivyo. Ukiwa mtu uko na akili, sema two term ya rais na two term yangu. Usisema ati one term ya rais, two term. Kwani wewe uko special aje? Kazimo baby, Kazimo, easy kazi. Na so yeye the 60 president. Hakuna mwenye kutoa president. The 60 president atakuwa ni Professor AKK, yaani meaning Abraham Kithure Kindiki. That's it. Na nimesema mara mingi, yeye ndiye numbers iko zinaonekana. Na nikirudia, tukimalizana uchaguzi wa 2027 tutaanza kampeni ya Kindiki. Wakikuyu wataamka asubuhi, komera komera, hashtag Kindiki. Wameru Kindiki. Watharaka Nithi nyumba ndogo, hao sio Wakikuyu. Mtu msema ati Kindiki ni Mkikuyu, hapana. Waembu, Wakamba, sababu Kalonzo atakuwa ameisha, wote watasupport Kindiki sababu ni neighbors. North Eastern Kindiki, Coast Kindiki, sababu Kindiki anapendwa kama pesa, mtu mzuri, na ndio tuko naye profesa saa hii. Wengine hakuna profesa hapa. Alafu Western wanapenda Kindiki. Ukikuja Wakale wote Rift Valley wanapenda Kindiki kama pesa. Hey, kura ya Kindiki ni mingi. Alafu akichukua PS Omolo je? PS Omolo ni mchapakazi. Mtu mpole, hana maringo, hata huwezi jua ni Mjaluo. Mtu mpole hata afai anavaa tu casual, huwezi jua anaitwa PS Raymond Omolo. Akwe deputy president wa Kindiki. Hiyo uchaguzi tutamaliza asubuhi na mapema. So soea mtu wengine kujiita T60, hakuna T60. T60 ni Professor AKK, yaani Abraham Kithure Kindiki. Aye Cosmo. Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani, ndani. Mpaka ime. Thank you, thank you. Thank you, thank you.